Karibu ndugu zangu katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, na topic yetu ya leo ni kuendelea kuona baada ya kuzaliwa mara ya pili vile inakuwa. Wakati wa kuzaliwa mara ya pili, mtu anakuwa mtoto mchanga ambaye hajui chochote kile. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba asiye mbinguni, naomba wakati huu nikishukuru kwa sababu katupatia nafasi ingine ya kujadiliana katika neno lako na kujua yale ambayo tunahitaji kujua na kufanya ili tuweze kukua katika neno lako. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Kama vile nilisema tena, ndugu yangu, lengo langu ni kuona upendo wa Mungu kwa wote kwa wale wamezaliwa mara ya pili. Tunasoma katika kitabu ya barua ya Petro ya kwanza 2:2. Kama vile mtoto mchanga anatamani maziwa, hivyo ndivyo ili akue, hivyo ndivyo watu wa Mungu wanahitaji. Tutachukua mfano wa mtoto ambaye mtoto akizaliwa, hata wakati huo tu amezaliwa, akilia, kila mmoja anafurahia ya kwamba mtoto huyu ni mzima na ana uhai. Na hivyo hata kwa neno la Mungu ndio tunakuwa ya kwamba ukizaliwa mara ya pili, si ya kwamba sasa wewe umemaliza mambo yako. Ukimkubali Kristo, hiyo ndio mwanzo sasa wa maisha yako, na ni lazima utamani maziwa kama vile mtoto anatamani. Mtoto asungumzi, hasemi chochote, lakini akisikia njaa ni lazima ujue ya kwamba amesikia njaa. Kuna dalili ile inamfanya kwanza aliye na njaa ile, mama atajua ya kwamba huyu mtoto ana njaa. Hata neno la Mungu, tukisha mara ya pili ni lazima tuwe na kiu na njaa ya neno lake, na hiyo ndio upendo wa Mungu. Vile tumesoma katika hiyo Petro ya pili, tunaona ya kwamba ili uweze kukua kwa kipimo ile Mungu anataka, ni lazima ukubali kula neno la Mungu kama maziwa. Lakini watu wengine wanafanya makosa ya kwamba ukimkubali Yesu unaona ya kwamba umejua yote, sasa huna haja ya chochote kile. Na wengine nao kama ni wachungaji wanakuchukua ya kwamba wewe unajua, anaanza kukwambia sasa kile utafanya ni kufanya hiki, ni kutoa tithe, ni kufanya hiki, ni kuwa hivi. Lakini kwa kweli mambo ya Mungu inaendelea kama vile unaona maumbile yenyewe ikifanya. Tukisoma katika Efeso 4 tunaona vile Mungu, tukianza kuzungumza tu upendo wa Mungu itakuwa ni kama mbegu ambaye imepandwa katika mchanga mzuri. Hata hiyo example iko katika kitabu cha Luka, vile mbegu ile ilipandwa katika mchanga mzuri, vile ilikuwa na ikazaa matunda mema. Na sisi tukiwa tunazungumza na hawa ambao wamezaliwa mara ya pili, upendo wa Kristo na kuwaonyesha njia vile watakuwa wanakuwa kama mti ambao umepandwa kati ya maji na utazaa mazao. Katika Biblia inatuonyesha mambo yote vile Mungu ana upendo wa ajabu. Upendo wa Mungu hauna kipimo, hauwezi kuhesabiwa. Ni upendo wa ajabu, na ndio sababu alileta mtoto wake hapa duniani. Yesu alipokuja alionyesha ya kwamba yeye hawezi kujifanyia chochote kile bila baba yake, na ni kwa kweli hangezungumza bila kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu. Na hivyo hata sisi ndio tunahitaji kujua ya kwamba bila Yesu ndani yetu, ambaye akiwa ndani yetu, Mungu ako ndani yetu, Roho Mtakatifu ako ndani yetu. Kwa hivyo kwa kusema kweli tunakuwa na ndio unaona kuna shida. Shetani amejua tu pointi zile, mtu akikataa kushika vizuri hata kuwa Mkristo mwema. Anajua ya kwamba ukishika kujua neema ni nini, ujue Mungu ni nani, ujue amri zake ni gani, utakuwa na hakuna kitu kitaweza kukushinda. Ndio unaona tunaendelea kujifunza Tujue Mungu ni nani kwetu. Katika Isaya 63 anasema Mungu naye atakuwa nuru yako. Mungu atakuwa nuru. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba ukiwa na nuru hakuna mahali hauwezi kwenda. Nuru ndiyo inaongoza mtu kwa chochote kile. Usiku unakuwa kama mchana, lakini bila nuru inakuwa ni shida kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo Mungu amesema ya kwamba ndiye nuru yetu. Katika Zaburi 72:4, 6 na 7 tunaambia aliteremka kutoka mbinguni kama mvua au manyunyu kufanya nyasi imee, kufanya mchanga utoe matunda yake na kutufanya sisi katika roho zetu ni kama vile sasa tukikubali hiyo neno lake liwe ndani yetu, kama vile tunaendelea kuona, itakuwa kama mvua ambao mvua umenyesha katika shamba ambayo imetayarishwa. Na lile shamba yetu sasa imetayarishwa kwa sababu tumemkubali Yesu kuwa tumekubali kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo sisi hatuna shida yoyote ya kutii amri zake. Kile ambacho tunahitaji sasa kama watu ambao hawana nguvu sasa ni kumtazama Mungu tu na kukubali mwaliko wake. Mwaliko wake nayo si mwaliko wa kutupatia mizigo ya kubeba. Tunaona ya kwamba katika Mathayo 11:28 inasema na 29 inasema ya kwamba njooni kwangu enyi mwenye kubeba mizigo mizito. Sasa saa hii tunaitwa tuje kwake kama watoto wadogo, hawana chochote kile, hawana njia yoyote ile, hawajui chochote cha kufanya, lakini tunaambiwa tuje kwake ili yeye mwenyewe hatuonyeshe njia na atutunze vizuri. Anasema mzigo wake si mzito, kwa sababu wengine wanakuwa katika dini wanaichukua kuwa nzito, inakuwa ni ya huzuni, badala hata kushukuru chochote hata kidogo. Wanaona ya kwamba dini ni nzito, hainiruhusu nifanye hiki, hainiruhusu nifanye hiki. Na wakati unazungumza haya maneno, wengine wenzako, jirani zako wanaona ai, na dini kweli mimi siwezi, kwa sababu inakufunga kama mtu ambaye ako jela. Lakini dini haifungi mtu. Ukikubali vizuri na ukikubali Yesu aingie ndani yako, na yeye na Baba yake ni mmoja na Roho Mtakatifu, wote wanafanya kazi moja kwako, itakuwa ni rahisi kwako na hakuna kitu ambacho utaogopa. Kwa maana ndani ya Kristo hakuna chochote kile ambacho mtu anahitaji kuogopa. Tunahitaji kufikia kiwango ya Paulo vile kama vile tunaona katika kitabu ya Galatia. Galatia 2:20 anasema nini? Paulo anasema yeye amesulubiwa pamoja na Yesu. Yeye maisha ile anakaa si yeye, ni Yesu. Hata alifika kiwango ya kusema yeye kufa kwake ni faida na kuishi ni Yesu. Kwa hivyo tukifika hiyo kiwango na ni rahisi, bora tukubali kukua ndani ya katika neno, tutafikia hiyo kiwango. Kufa kwake na kuishi ni Yesu. Yeye kwa sababu ya upendo wa Mungu, yeye anaishi na imani katika Yesu. Tunaambiwa ya kwamba imani ndio inatusukuma kujua na kufanya kile ambacho Mungu anasema. Bila imani nayo hatuwezi, kwa sababu hatujamuona Mungu na macho yetu, lakini tulimuona Yesu, na hata yeye ni kwa sababu ya imani. Kuna watu wengi wanauliza maswali ya kwamba hata Afrika tunamkubali Mungu aje na sisi hatujamuona, hakuna kitu chochote chake kimeandikwa katika Biblia juu yetu, lakini kwa imani tunajua yule Mungu aliumba mzungu, yule aliumba Muhindi, yule aliumba nani, wote ni Mungu mmoja.
Na yeye ni baba yetu ambaye anatupenda. Yeye alikuwa anajaribu Waisraeli waendesha injili kwa dunia, lakini hawakufanya kwa sababu ya kujipenda kwao. Lakini sasa sisi katika Isaya 18 inaonyesha ya kwamba hata sisi watu ambao hawakuwa Waisraeli walikubalika na Mungu kuwa wana wake kwa njia ya imani. Na hiyo imani ndio tunahitaji kukuza ndani yetu ili tuweze kukua na tuwe na nuru kama vile Mungu anataka. Hapa Yohana 14:10 Yesu alionyesha ya kwamba hata yeye anakaa ndani ya Mungu na hakuna chochote kile anaweza kufanya bila baba yake. Ni kusema kweli, tukiendelea kujifunza neno la Mungu, tukiendelea kujiweka katika mikono yake, tutaendelea kuona ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kutushinda na hata dhambi tutaweza. Hebu tusome hii kitabu ya Step to Christ, page 15. All that Christ was to be, all that Christ was to the disciples, he desires to be so to his children today. For in the last prayer, with the little hand of disciples gathered about him, he said, "Neither pray I for those alone, but for them also which shall believe in me through their word." Yesu aliombea watu wote ya kwamba akasema ya kwamba si ya wanafunzi peke yake, si wanafunzi aliambia. Ndio wengi wanasema ya kwamba hata Sabato ni ya Wayahudi. Hapana, Yesu aliombea mtu yoyote yule atamwamini na wale watakuja baadaye. Anasema katika Yohana 5:19 na 14:10, then if Christ is dwelling in our heart, he will work in us both to will and to do of him good pleasure. Philippians 2, ati Mungu akikaa ndani yetu, yeye mwenyewe atafanya ndani ya roho zetu, atafanya mapenzi yake kwetu kwa njia ya upendo wake. We shall work as he worked, we shall manifest the same spirit, and thus loving him and abiding in him, we shall grow up into him in all things, which is the end, even Christ. Ephesians 4:15. Sisi tukikubali kukua ndani ya Kristo na yeye hawe ndani yetu, tutakuwa kama tu vile Mungu mwenyewe anataka. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawaalika ya kwamba tukubali Yesu. Kama tumezaliwa sasa mara ya pili, tumetolewa carnal mind. Sasa tuendelee kukua na kula neno la Mungu kama vile mtoto anakula maziwa. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba usiye mbinguni, tunashukuru ya kwamba kuwa pamoja nasi na kusikia neno lako. Hebu tuendelee kula neno lako ya upendo wako ili tukue vile unataka sisi tukue. Tunaona ya kwamba hakuna yule ambaye ataenda mbinguni bila kuwa mtakatifu kama vile wewe ulio mtakatifu. Na hii shetani analeta kufundisha ya kwamba hatuwezi, lakini upendo wako unatufunulia ya kwamba tunaweza ndani yako. Na saa hii tumejipeana ndani yako, tumejipeana kwako, tumetoa roho zetu na tunaomba ya kwamba huje kwetu ili uweze kutuwezesha kukua wana na binti zako. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.